صلوا على النبي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na kumswalia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii awalan kuwakaribisha katika hii aqdi nikah ambayo tutaitekeleza sasa hivi. Kwa hivyo ni furaha yetu kuwaona mmehudhuria katika kikao hichi, kikao cha kheri, mahali pa kheri. Kwa tuombea Mwenyezi Mungu bwana na bi harusi inshallah wawe tangamano jema, Mwenyezi Mungu afungulie riziki njema, na Mwenyezi Mungu inshallah awajalie khairi fi dini wa dunya wal akhirah. Bila kupoteza wakati, inshallah tutatangaza barnamiji yetu ya hivi sasa. Al-Quran Al-Karim itasomwa na Ustadh Abubakar Omar, kisha kutoka kuna kilma ambazo kitatolewa na Sheikh Ahmad. Baadaye khutbatu nikah itasoma na Sheikh Fumo, Sheikh Fumo Mzee, Sheikh Fumo, Sheikh Mzee Ko Sheikh Muhammad Fumo, afwan. Haya, khutbatu nikah itakuwa Sheikh Muhammad Fumo. Kuozesha itakuwa Ustadh Muhammad Mzee, Mzee Muhammad Mzee. Kuozesha ni Ustadh Mzee Muhammad Mzee. Kisha baada ya hapo inshallah tutakuwa tuna tabarruk na kalimatu shukr itatolewa na Ustadh Naaman Muhammad Bashekh. Wassalamu alaikum.
صلوا على النبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru qari wetu ambao ametusomea Qur'ani mzuri, Mwenyezi Mungu amjaze kila la khairi, wa ja'ala tilawatahu fi mizani hasanatihi yawm al-qiyamah. Ikhwata al-iman, kwa munasaba ambao tuko ni munasaba wa ndoa, na suala hili la ndoa Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika Qur'ani ni katika miongoni mwa alama zake ambazo zinathibitisha utukufu wake na kamalu qudratihi subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu la ndoa ni matangamano yaliyoko baina ya mwanamume na mwanamke, na mwanamke mbali na kusudio la Mwenyezi Mungu kumleta duniani ni kumwabudu yeye, vile vile ni tulizo la yule ambaye kwamba atakuja kujaliwa kuwa ni bwanake. Ndio Mwenyezi Mungu akataja katika Suratul Rum kuanzia aya ya 20 mpaka 25, Mwenyezi Mungu anataja zile alama ambazo zinathibitisha utukufu wake, na miongoni mwa aya ya 21, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa utapata ndoa ya matangamano ya mume na mke ni alama ya kuthibitisha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na kamalu qudrati, ukamilifu wa uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akaubainisha utukufu huu na uwezo wake akisema ni kumuumba mwanamke kutokamana na nafsi zenu nyinyi wanaume. Hakumuumba mwanamke kutokana na nafsi nyingine au jinsi nyingine, kutoka katika hayawani, kutoka katika ndege, kutoka katika viumbo vingine ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba, bali amesema min anfusikum, kutokamana na nyinyi wanadamu. Na kusudio kama ilivyokuja katika tafsiri, min anfusikum ayuha rijal, nyinyi wanaume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amewatolea pea ya pili ambao ni mwanamke. Kwa lengo gani? Litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu na umakini wakati uko pale mbele ya mke wako. Umetoka katika pirika za kimaisha, lakini ukifika pale utaweza kupata utulivu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeka baina ya mume na mke mawadda, ay mahabbatan wa rahma wa shafaqa, mahabba wa shafaqa, mapenzi na huruma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuweka baina ya mume na mke. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza katika alama hiyo ambayo inathibitisha utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi watafakar wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia akili ya kuweza kutafakar katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa amemtoa mwenzako kutokamana na jinsi yako wewe mwanadamu ili uweze kupata utulivu. Kwa hivyo la ndoa, ikhwatal iman, ni katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile la ndoa, ikhwatal iman, ni katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati alituambia annikahu min sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni, kwamba la nikaha ni katika miongoni mwa mwenendo au sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yule hatoingia katika ndoa, yule ambaye hatoingia katika ndoa na ana uwezo wa kuoa, kama alivyotueleza katika sunna nyingine, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, kwamba anao uwezo, anao nguvu za kijinsia, kisha akaipinga hii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ajue jawabu Mtume ashalitaja, falaisa minni, si katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wamesuniwa kupata ndoa.
Kwa ikhwatal imani, ni huja mbili hizi twazipata. Nikaha ni alama ya kuthibitisha utukufu wa Allah na uwezo wake, na vile vile ni katika kukamilisha sunna alituachia bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimusia ndugu yetu bwana harusi baada mukaddima wa aya kama hii na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupatia nasaha katika Qur'an, na vile vile ni amri kwetu sisi sote. Na kwa leo tumhusisha bwana harusi aitembelee aya hii ikisema, Mwenyezi Mungu anasema waashiruhunna bil ma'ruf, kwamba tangamaneni na wao kwa wema. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah anasema ay tayyibu aqwalakum wa hassinu af'alakum wa hayatikum, maneno yenu yawe mazuri, vitendo vyenu viwe vizuri, ale mapambo yenu yawe mazuri. Kama wewe mwanadamu au mwanamume unavyopenda mke akufanyie mazuri, basi na wewe vile vile udumishe hili la uzuri. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf waashiruhunna bil ma'ruf. Umeambiwa wewe mwanamume tangamana na wao kwa wema, uzuri, uwe na tabia mzuri, akhlaqi mzuri, na vile vile unavyotaka wewe mke wako awe vile, basi mwanzo jitahidi wewe mwenyewe mwanamume pia uwe mzuri wa akhlaqi na tabia na mengineo ambayo yote ni katika mlango wa mazuri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia vile vile, wastausu bin nisa'i khaira, kaeni na wanawake kwa uzuri, kwa kheri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataja sababu, akasema kwa sababu mwanamke ameumbwa na huluka ya ujongo. Akapigia mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mfano wa ubavu au mfupa wa mbavu uliobeta, ukijaribu kuunyosha kiulazima, mwishowe utafanyaje? Utauvunja, na kuuvunja ni talaka. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatusia tukae na wanawake vizuri, na vile vile akithibitisha yeye kwa ni qudwa, akisema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwake nyumbani kwa mke wake. Hiki ni kipimo cha kumpima mwanamume kuwa ni mbora katika mujtamai wetu, ni kumtazama yeye akiwa nyumbani yuko na huluka aina gani. Akiwa si mbora katika nyumba yake, basi huko nje pia hataweza kuwa mbora, itakuwa ni kuakti tu kwamba yeye ni mtu mzuri. Lakini kipimo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatwambia tuwe mbora nyumbani kwa bibi, pale ndio tuwe mbora. Kwa tunamusia ndugu yetu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu amjalie awe ni mume bora mwenye akhlaki mzuri, na vile vile dada yetu ambaye anaolewa, Mwenyezi Mungu amjalie zile hulka ambazo amechukua kwa wazazi wake ni hulka bora, ili matangamano kama haya yawe mazuri, ipatikane ndani yake kama alivyosema Mwenyezi Mungu, mawaddatan wa rahma, kupatikane mapenzi na rahma baina yao wakisikitikiana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa nyumbani hakuwa mfalme. Aisha alipoulizwa radhiallahu anha, vipi mtume akiwa nyumbani, akisema huwa yuko katika kazi za kuwasaidia wake zake. Ina maana nyumbani anafanya kazi bega kwa bega, sio mfalme amekaa kuita lete ondosha, la. Hii inathibitisha rahma na shafaka iliyoko baina ndoa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake, na sisi ni kumuigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitakomea hapa ikhwatal imani kulingana na wakati, kwa sababu bwana harusi hata tukampatia maneno ya mswafu mzima kwa sasa hayawezi kuyaingia vizuri, mpaka pengine apitie mitandao aone nasaha gani amepewa. Nitampatia shekhe wangu, mudhiri wangu Sheikh Muhammad Fumo atupatie mukaddima wa ndoa.
Kabla an adkhula fi lubbi almawdu, ningewaomba tumuombee ndugu yetu ambaye ni mgonjwa Sheikh Saleh. Makamu haya ambayo ninayo mimi leo alikuwa ni yeye, aendelee na khutbatun nikah, lakini kwa dhurufu za kiugonjwa hakupata kufika mahala kama hapa. Mwenyezi Mungu amjalie shifaa al-ajil. Allahumma rabban nas mudhhibil bas ishfi anta shafi la shifaan illa shifaun La yughadiru saqaman. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillah. Alhamdulillahi alladhi ja'ala an-nikaha min atyabil halal wa alzama at-ta'a 'ala al-untha wa awjaba al-qiyam 'ala ar-rijal. Fakullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun 'an ra'iyatihi fi kulli hal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Thumma inna Allah ta'ala ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada al-'adhaba al-alima alayhi. Faqala ta'ala wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa min al-ahadith qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, sallu ala nabiyyikum, tanakahu takthuru fa inni ubahim bikum al-umama yawm al-qiyamah. Wa qala alayhi salatu wassalam ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Wa qala alayhi salatu wassalam man razaqahu Allahu imra'atan salihah faqad hafiza shatra dinihi walyattaqillaha fi shatri al-baqi. Wa qala alayhi salatu wassalam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin.
Fahmi Malik Said Al-Bashir. Naam.
Naam.
Uzawijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Naam.
Naam.
Fahmi Malik Said Al-Bashir.
Naam.
Nimekuozesha Umi binti Umar Abubakar mzee kwa mahari mliosikizana. Nimekubali kumuoa Umi binti Umar Abubakar mzee kwa mahari mliosikizana.
Nimekubali kumwoa Ummi Omar Abubakar kwa mahari tunasikizana.
Barakallahu fik wa baraka alayka wa jamaa bainakuma bikhair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha sahla faj'al umurana kullaha sahla birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.
صلوا على النبي، صلوا على حبيبكم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tungewaomba utulivu hivi hivi inshallah, na wale wanaoleta tabaruk twawaomba waendelee, kisha tutaleta kalimatu shukr.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.